Sisi wana Yanga, sisi ambao tulienda uwanjani, sisi ambao tulikuwa tunapata burudani, tumeenjoy zaidi kuliko wana Simba ambao walikuwa wako nje ya uwanja.
Mm. Mm.
Yani wenyewe walikuwa wanataka tamasha liishe, yani vitu vikitokea vinawakera, yani Pacome kaja, yani ile inakera, yani wanatamani viishe tu walale.
Mm.
Sasa sisi tulikuwa tumeamua kuwakera mpaka saa 8 usiku na tunashukuru kwamba
Unajua kuna watu waliondoka nyumbani asubuhi.
yes, na ndo ngoma ya watu, ngoma ya watoto haikeshi, ngoma ya watu wazima.
Unaona wamewarudisha asubuhi. Hapana, hapana. Fanya vitu pap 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 smart, jambo liishe, uache alama.
Hiyo sasa, hiyo kwa makolo sasa.
Simba ni role model wa vilabu hapa nchini.
Mm. Kwenye tamasha au?
Vilabu vya pombe au unazungumzia vilabu gani?
Simba ni role model
Ah ah. Vilabu vya mpira.
Yeah.
wa vilabu vingi vya mpira hapa nchini.
Ah, okay.
Mm.
Okay.
Bado hivi vilabu vyetu vingine si kwa ubaya, lakini wanapaswa kujifunza mambo mengi ya namna ambavyo timu inatengenezwa, matamasha yanatengenezwa, performance za wasanii, stage inavyotengenezwa.
Yeah. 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 Yeah.
Hakuna ubaya kwenye kujifunza kwa mtu ambaye ametangulia na kwa mtu ambaye anafanya vizuri.
Yeah.
Hakuna ubaya wowote.
Mm.
Bado naiona rumu hiyo ipo kwa vilabu vingine hapa nchini kujaribu kuokota mawili matatu kutoka kwa mnyama Simba, ili pengine baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, wote tuwe wakubwa.
Yeah. Yeah. Sasa sisi
Kwa hiyo Simba hana cha kuokota kwa mwenzie.
hapa jana na leo hatutaki hiyo biashara yako ya jumla jumla.
Mm. Mm.
Uhuru mic hiyo hapo, uhuru unao. Tuambie kipi walipatia Simba, kipi walikosea Yanga ambacho walitakiwa kujifunza. Usiletee ujumla jumla, wajifunze, tujifunze nini? Kati ya vitu ambavyo vimewatesa wasanii wengi, wasanii hawaendi kufanya rieso. Wakienda kwenye rieso wanaenda kupiga picha kuonesha kama wanatembea tembea. Wenzao huwa wanafanya rieso kama ambavyo ataperform siku ya show.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna tatizo utaliona pale pale.
Unagundua mapema. Mm.
Hilo tatizo limetokea kwenye Simba Day, wasanii wengi wamejichemsha kwenye hilo, na imetokea pia kwenye Yanga Day kwa sababu setup ya jukwaa ilikuwa ni lile lile, setup ilikuwa ni ile ile.
Mm.
Pili, soundi. Soundi zinazofungwa jukwaa kwenye uwanja ni soundi ambazo zimefungwa chini. Adela, wenzetu soundi inayofungwa kwenye uwanja inafungwa juu, inakuwa inakandamiza chini.
Mm.
Sio kama unanielewa.
Mhm.
Kwa hiyo mashabiki waliopo juu kwenye majukwaa kule kunakuwa na speaker zimewafuata kule kule.
Okay.
Kwa kunakuwa kuna speaker chini, kuna speaker juu. Kana kwamba wewe ukiimba hata ukiwa umeangalia jukwaa kuu, sauti itafika wote kwa pamoja.
Wote wanakupata. Mm. Mm.
Unajua sauti inaenda kwa mawimbi Adela.
Yeah.
Kwa hiyo kama speaker zikiwa ziko mbali, mpaka ije sauti imfikie mtu, ushaenda off beat.
Shachelewa. Mm.
Lakini cha nne, wasanii waache kukubali kufanya show cheap za bei rahisi. Ukifanya show kwa bei rahisi, uwe umekubali kwamba naenda kujibrand. Simba na Yanga ni brandi kubwa. Kwa kama unataka kwenda kujibrand, umechukua show ya bei rahisi kwa sababu hiyo, basi wewe lazima uongezee pesa yako kwenye kuyo brand show yako ili uweze kuendana na uhalisia.